Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kijiji cha Maranje kinachopatikana kwenye kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, ambapo Faida Online TV tumefika mara baada ya kupokea taarifa kwamba kuna gari hii ambayo unaiona hapa imechomwa moto na watu ambao hawafahamiki mara baada ya kutokea tukio la wizi usiku wa Januari 30 kuamkia 31 majira ya saa 10 alfajiri. Mara baada ya kutokea tukio hilo la wizi, watu wakaja wakawafukuza wahusika ambao walikuwa wanajaribu kuiba kwenye baadhi ya maduka ambayo tayari walikuwa wameshavunja na kuiba baadhi ya vitu ikiwa ni pamoja na sigara. Kutokana na hasira kali waliokuwa nayo, baada ya kuwakosa wahusika, wakaambulia kuja kulichoma hili gari moto usiku huo, na mpaka kufika asubuhi tayari walikuta watu wamekuja hapa, wamekuta tayari gari imeshachoma moto. Faida Online TV tumefika hapa kuja kupata undani wa taarifa hii. Tumejaribu kuzungumza na raia wa kijiji hiki cha Maranje, wameonekana kuwa na wasiwasi wa kuzungumza mara baada ya kutokea kwa tukio hilo, kila mmoja akiogopa kuzungumza tukio hilo. Baada ya hapo, tumemtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Maranje ambaye ameelezea kwa undani kutokana na tukio hilo namna lilivyokuwa. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Tukamsikilize mwenyekiti kile ambacho amezungumza katika siku hii ya leo.
Kwa majina naitwa Isa Hassani Nangomwa. Ni mwenyekiti wa kijiji cha Maranje.
Na mwenyekiti, tumefika hapa kwako mara baada ya kupokea taarifa kwamba kuna gari ambayo imechomwa moto na watu ambao hawafahamiki, lakini ndani ya kwenye eneo lako la kijiji chako. Hii taarifa ipoje na hii gari ni ya kina nani?
Taarifa iko kama ifuatavyo. Jana nilikuwa sokoni kwenye mishimishi zangu za kimaisha. Waga natoka usiku pale majira ya saa 5 hivi nachezesha PS. Baada ya hapo nimefanya shughuli zangu nikaondoka nikaja nyumbani kuja kukuta familia zangu. Nimelala sijajua chochote, sijajua kwamba kule juu kuna gari ama vipi ama vipi. Mimi nimeondoka zangu. Baada ya hapo nimelala mpaka kufika majira ya kama ni saa 10 kama siku ya alfajiri. Nikapata taarifa kwamba kuna uharibifu umetokea kwenye maeneo yale ya vibanda, kwa maana ya maduka. Kuna maduka mawili yamevunjwa. Yamevunjwa, lakini walovunja ilisemekana kama wamekimbia. Lakini pia baada ya hapo mimi nikaondoka. Nikasema ngoja niende nikajiridhishe kwa hichi ambacho ninachokipata. Kwa hiyo kwa kweli nikaondoka nikaenda. Hiyo inakimbilia kama ni saa 11. Cha ajabu nilipofika nikakuta ile gari inawaka moto pale juu. Baada ya hapo nikawakuta wahusika ambao wamevunjiwa vile vibanda, kwa maana walioibiwa. Nikajaribu kuwachukua maelezo. Wakaniambia bwana, ni kweli hapa pamevunjiwa. Kibanda kimoja kilikuwa cha bwana mmoja anaitwa Ali Dadi Machunja. Hapo inasemekana ndio sehemu ya kwanza kuvunja, na wakachukua sigara pamoja na vocha.
Havijulikani vina thamani gani?
Havijulikani vina thamani gani, lakini nadhani wenyewe ndio watakuwa wanajua thamani, pamoja na pesa taslimu. Kwa maelezo hayo niliyopata, nilikuwa nawachukua kwa wote wawili. Na nikaona nikakuta pale kufuli kwa pale kwa Lilanga ambayo imekatwa, na kitu ambacho sijajua walitumia ni kitu cha aina gani. Basi kwa hiyo nilipotoka pale nikapandisha pale juu. Kwa hiyo baada ya hapo nikawauliza sasa kwamba ile gari na ile tukio imekuaje, akasema bwana wewe, yani hao ambao waliokimbia hapa ndo wamiliki wa hiyo gari. Kwa hiyo waliokuwa kwenye gari ndo wamekuja kufanya tukio hapa. Mimi nikaondoka nikafika pale juu nikaangalia ile gari, wakati huo gari inaishaishia kuwaka moto. Basi baada ya hapo na nimekuta watu wengi pale wanaangalia, kwa sababu hiyo sasa ni alfajiri. Baada ya hapo nimetulia kama nusu saa hivi mpaka mapambazuko yalipofika, nikawasiliana na mtendaji wangu, kwa sababu tuna share mtendaji mmoja.
Kwenye vijiji vyote viwili.
Kwenye vijiji vyote viwili. Huyo mtendaji ni anasoma kijiji cha Tulia, lakini huku mtendaji wangu mimi ameondoka, yuko likizo. Kwa hiyo nikampigia simu akasema mimi, kwa sababu yeye anaishi mjini, anaishi Mtwara, anafika tu asubuhi anafanya kazi, saa 10 anaondoka anaenda mjini. Kwa hiyo baada ya hapo nilipompigia simu akasema mimi niko kwenye gari mwenyekiti nakuja. Akasema sawa. Kweli alipofika akateremka hapo getini, nikafuatana naye, nikamfuata mpaka pale kwenye eneo la tukio lenyewe. Akajiridhisha, lakini pia na mimi nikampa maelezo ambayo nimeyapata kutoka kwa waathirika hao ambao wameibiwa mali zao. Basi baada ya hapo mtendaji akatoa taarifa polisi.
Sawa. Sasa mara baada ya hivi vitu kuibiwa na gari imechoma moto, hawa watu walikimbia navyo ama vimechoma moto vikiwa kwenye gari?
Hapo siwezi nikawa na majibu kamili kwa sababu gari yenyewe nimekuta tayari imeshaungua. Lakini kwa maelezo inaonyesha kwamba wale watu katika vitu ambavyo wamevichukua ndani kama wamekimbia navyo. Naam.
Na hawakujua kwamba walikuwa wangapi?
Na watu kwa maelezo tena baada ya kuendelea kusikia pale kwenye mjumuiko ule wa watu, ilikuwa inasemekana kama kulikuwa watu wawili, walikuwa wawili.
Na ulipowauliza pengine kabla hawajalichoma moto ile gari, lilishawahi kuonekana maeneo haya ama wanasema ni gari jipya kwao kuliona hapa kijijini?
Kwa muonekano inasemekana kwamba lile gari ni jipya, sio gari ambayo labda wengi wanalifahamu. Naam.
Labda nifahamu kwenye haya maduka ambayo yamevunjwa, ni maduka ya rejareja ama ilikuwa ni maduka ambayo wanauza jumla?
Ni maduka ambayo ni ya rejareja.
Na jeshi la polisi tayari walishafika na kuja kuangalia hali jinsi ilivyo.
Jeshi la polisi lilishafika. Jeshi la polisi lilishafika kutoka Mtwara.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, ni mwenyekiti wa kijiji cha Maranje. Tumezungumza naye leo akielezea kuhusiana na swala zima la namna hali jinsi ilivyokuwa, namna tukio lilivyotokea, na limetokea majira ya usiku watu wakiwa wamelala na hawajulikani hao waliofanya tukio ni akina nani. Tumefika hapa Faida Online TV kwa ajili ya kuweza kufuatilia kujua hali ilikuwaje na nini chanzo cha kuchoma moto gari hilo. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba chanzo ni kwamba inasemekana walionekana wakiwa wanavunja maduka na kuna maduka ambayo yalikuwa yameshavunjwa. Kwa hiyo watu wenye hasira kali wakapelekea kuchoma hilo gari mara baada ya wahusika kukimbia na baadhi ya vitu ambavyo inasemekana tayari vilikuwa vimeshaibiwa. Tutazungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Issa Suleiman, pengine atuthibitishie kutokea kwa tukio hili.
Halo,
Naam kamanda, habari za asubuhi.
njema njema, vipi hali?
Salama kabisa. Tumepata taarifa ya wananchi wa kijiji cha Maranje kuchoma moto gari usiku wa juzi kuamkia jana.
Pale Maranje kuna ulitokea uhalifu kabla hiyo wa kuchoma hiyo gari moto. Kuna duka lilivunjwa, wakaiba bidhaa, nafikiri bidhaa chache ikiwemo sijui kadi za simu, kitu kama hichi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hiyo gari ilikuwa imeharibika, ilikuwa kwenye safari kufika maeneo hayo ikawa imeharibika, wenyewe wakaiacha hapo ili kwa ajili ya kutengeneza siku ya pili, maana kila muda ulikuwa umekwenda sana, ilikuwa inahitajika kupatikana kifaa fulani.
Ndio. Ndio.
Sasa wananchi wa pale wakadhani labda, wakahisi kwamba wale wenye gari ndio wamefanya huo uharibifu huo, kwa hiyo wakajichukulia sheria mikononi, ndio wakachoma hiyo gari.
Ndio.
Sisi jukumu letu ni kuchunguza, tukaona kwa kuna kosa tukapeleka mahakamani.
Ndio.
Sasa kule mahakama inaweza ikaamua nini ifanyike,
Sawa, una ushauri gani kamanda kutokana na matukio kama haya?
kuacha kabisa kujichukulia sheria mikononi, wala hata kuacha kuendeshwa na hisia kwamba kwa sababu kuna gari hapa, bila shaka hawa ndio wanaofanya hivi.
Ndio.
Hapana, walitakiwa wawe wastahimilivu, wafuatilie ili wajiridhishe, na baadaye kama kuna connection au kuna muunganiko na jambo hilo, basi walitolee taarifa na sio kujichukulia sheria mikononi.
Ndio. Nikushukuru sana kamanda, nikutakie siku njema.
Amina.
Asante.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Issa Suleiman tukizungumza naye siku hii ya leo akitanabaisha kuhusiana na swala zima la tukio ambalo limetokea kwenye kijiji cha Maranje, kata ya Mtiniko, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, na yeye ameelezea kwamba hilo gari ambalo lilikuwa limepaki hapo pembeni na kuchoma moto na wananchi halihusiani na wale ambao wamefanya ubadhirifu wa kuvunja na kuiba baadhi ya vitu kwenye maduka ambayo yanapatikana kwenye kijiji hicho. Na nini ambacho amekizungumza, basi wananchi wasijichukulie sheria mkononi. Kwa kufikia hapo tumefikia tamati. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na nikutakie majukumu mema ya kazi.